سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، سيدنا مولانا Muhammad، شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه وهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم. Lakini vita vile vya Uhud hatukumaliza kueleza, kuna baadhi ya mambo muhimu ambayo yanatakiwa yatajwe. La kwanza, Jubair ibn Mut'im alikuwa na mtumwa wake anaitwa Wahshiyu ibn Harbin. Huyu alikuwa ni hodari sana wa kutumia mikuki, anaweza kukaa umbali wa kutoka hapa kwenye mgongo wa msikiti mpaka pale kwenye mlango kwenye saa, akalenga na mkuki wake na asikose. Ilikuwa ni hodari na mkuki wake ulikuwa ni mzito, lakini alikuwa na nguvu za kurusha na za kulenga shabaha. Huyu Jubair ibn Mut'im akamwambia Wahshi, ili uwe huru basi umuue Hamza ibn Abdul Muttalib. Na huyu Hamza ni nani? Ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha ni ndugu yake kwa kunyonya. Mtume alipokuwa amenyonya na yeye akaenda akanyonya pale pale, maana tofauti yao ya umri ni miaka 3. Kwa hiyo hata kusilimu kwake ilikuwa kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule Abu Jahli Amr ibn Hisham alimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam matusi mabaya sana. Ikawa Sayyidina Hamza anatoka nyumbani kwake, na alikuwa mtu maridadi sana, amevaa nguo zake za fahari, amechukua na upanga wake, amevaa hapa kiunoni na mkanda mmoja unapita hivi. Yale mavazi ya wakati ule wanayovaa Waarabu na hasa wale mashujaa. Basi alipopita pale akakutana na mtu mmoja akamwambia, na kuona unatembea na fahari, lau kama ungelijua matusi aliyotukanwa Mtoto wa ami yako Muhammad jana usingetembea namna hii. Akaambia nieleze amemtukana vipi? Akaeleza. Matusi hayarudiwi, eh? Ukirudia maana yake unatukana tena, si ndio? Ikiwa mtoto ametukana na mtoto anaenda kushtaki, yule aliyotukana anachapwa tu, aambiwe amekutukana vipi, maana atakuwa na yeye anatukana. Tunafahamu habari hiyo, eh? Kwa hiyo Hamza ibn Abdul Muttalib akamwendea yule bwana akampiga na upinde wake. Alikuwa na upinde na mshale alikuwa anaweka, basi akavua ule mpinde wake akampiga nao, akamchana katika uso na japa la uso. Kisha akamwambia, atasubu Muhammadan wa ana ala dinihi, hivi wewe unamtukana Muhammad na mimi nimefuata dini yake? Hiyo ndio ilikuwa sababu yake ya kusilimu. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anapendwa sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza alikuwa shujaa, pili ni ami yake, pili ni ndugu yake, tatu ni ndugu yake kwa kunyonya. Ni mtu mkweli asiyotaka maskhara, mkali na shujaa. Basi yule Wahshi akaona kwamba mimi siwezi kupambana na Hamza. Hamza ukisimama naye mbele ukapigana naye atakumaliza tu. Kwa hiyo akakaa sehemu ya mbali, akawa anavizia mpaka alipomkalia sawa, akamrushia mkuki. Ule mkuki yasemekana ukaingia kwenye mbavu, ukatokea upande wa pili, na bado ule mkuki uko vile vile, maana ulikuwa mkuki mzito na mrefu. Sayyidina Hamza akaanguka, baadaye kafa. Akaenda yule Wahshi akapasua tumbo lake, akatoa ini lake, akampa Hindu. Yule Hindu akachukua lile ini lake, anataka kutafuna, kutia kinywani, limegeuka kuwa ni gumu kuliko jiwe, akaumia kwenye meno, akalitema. Hilo ni tukio la mojawapo katika matukio niliyosahau jana kuyaeleza. Tukio la pili, alitokea mwanamke. Mwanamke huyo amekwenda vitani, mumewe na mtoto wake, yasemekana na babake, katika vita vya Uhud. Sasa watu walikuwa wanawapokea wale wanaorudi vitani na kuwauliza, tupeni habari za huko. Anamweleza mtu mmoja mmoja, anataka kujua habari fulani, bwana ndugu yako ameuawa, fulani ndugu yako ana majeraha, fulani ndugu yako yuko salama, yuko hivi. Kila mmoja anamweleza vile anavyotaka yeye mwenyewe yule habari. Sasa akaambiwa mwanao amekufa, akasema mimi siulize habari zake. Akaambiwa mumeo amekufa, akasema mimi siulize habari zake. Akaambiwa baba yako amekufa, akasema mimi siulize habari zake, nipe ni habari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakamwambia Mtume yuko salama, ila ameumia kidogo, lakini mzima.
Akasema mimi nataka nimuone. Alipomwona akasema kullu musibatin ba'daka amaman, kila msiba baada ya wewe ni mdogo tu, msiba mkubwa ni kufa wewe. Nashukuru Mungu, wewe Mungu kakuweka hai. Kisha ndio akashughulika na mambo mengine, radhiallahu anha. Kisha Qur'ani inaeleza habari hizo pale katika kabila la Waarabu palikuwa na tabia ya kuomboleza. Kuomboleza maana yake ni kutaja mema ya mtu aliyefariki, na walikuwa watu mahodari kutunga mashairi kuhusu habari hizo. Na wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni mwaka wa tatu, bado hajaharimisha kuomboleza. Kwa hiyo wale watu waliokufa ni 70, na kila mtu ana jamaa yake, kwa hiyo kila mmoja anatunga mashairi. Kwa hiyo Madina ikawa ina zogo kubwa sana la sauti za watu wakisoma mashairi wa kumkumbuka yule aliyeuawa. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliharamisha kuomboleza, ikawa kuanzia hapo tena, huu ndio ulikuwa mwaka wa mwisho wa kuomboleza, kuanzia mwaka wa 4 Hijiria kuendelea mpaka leo kuomboleza ni haramu. Qur'ani inasema wa idh ghadauta, nakumbuka ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu wakati ulipotoka kwa kuwahi, yani kwa kurauka, kwa kudamka, min ahlika, kutoka katika nyumba ya mkeo, yani mke wake, yani nyumba yake ambayo siku ile ilikuwa zamu ya Bibi Aisha. Ulipotoka Madina, tubawi unawaandaa almu'minina, waumini, maqaida lilqital, vituo ambavyo watasimama kwa ajili ya mapambano na Makureishi. Wallahu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni samiun, ni mwenye kusikia, liaqwalikum, kwa kauli zenu, alimun, ni mjuzi, biahwalikum, wa hali zenu. Wa huwa, na siku hiyo ilikuwa yaumu Uhud, siku ya vita vya Uhud. Kharaja nabii, alitoka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bialfin, kwa watu 1000, na kuna kauli nyingine ila 50, isipokuwa 50, yani 950. Rajulan wal mushrikuna, na mushrikuna walitoka 3000, na wale mushrikina walijua kwamba hapa ndo watakuja, maanake wao wanajua vita, maadhali sisi tuko upande huu, hao watakuja upande huu. Kwa hiyo walichimba shimo moja wakaliegesha, mtu anaweza kudumbukia mule, na kweli adumbukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanazala bishibi, maana yake wale waliingia Jumatano na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Jumamosi, yauma sabti sabi Shawwal, mwezi 7 katika mfunguo mosi, sanata 30, mwaka wa 3 Hijiria. Wajaala dhahrahu, na akajalia mgongo wake yeye pamoja na Jeshi zima wa askarahu ila Uhudin, mgongo umeelekea Uhud, lile mlima. Wasawa sufufahum, na akazisawazisha na kuziweka sawa safu zao. Maana kuna watu wameweka mbele kama hivi, mbele huku, na kuna watu wako kulia, na kuna watu wako kushoto, na kuna watu wako nyuma, kisha hapa wako watu wengine katikati. Waajalasa jaishan min arrumat, na akaliweka jeshi katika wale wanaopiga mishale, nao walikuwa 50. Wa amara alaihim, na akawawekea kiongozi anaitwa Abdullah ibn Jubair. Huyu ndo alikuwa kiongozi wa wale watu 50 waliowekwa katika jabali linaitwa Jabal Rumat. Kazi yao ni nini? Waliwekwa bisafhi jabali, kwenye jabali, sehemu ya ilikuwa, maana mlima ulikuwa uko hivi wa Uhud, hapa kushoto pana kilima kidogo, katikati pana njia. Kwa hiyo wale wakawekwa pale. Wakala, na akawaambia hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, indahu anna bin nabli au bin nubli, indahu anna, tukingeni sisi, bin nabli, kwa mishale, la yatuna, wasitujie hawa Makureishi, min waraina, kwa nyuma yetu, wala tabrahu alaina, wala msiondoke kwetu, yani msiondoke mkaja kwetu. Ghulibna au nusirna, tukishinda au tukishindwa, mpaka ile amri yangu, mpaka mimi niwaruhusu kushuka. Lakini ikatokea mtihani, vita vilivyoanza kuumana, wale Makureishi waliona ajabu ule utayarishaji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa jeshi. Jeshi limekaa hivi mbele, alafu kuna mstari uko huku, alafu mstari uko huku kushoto, na si watu wachache, na watu wengine wako katikati na watu wengine wako nyuma. Kisha baina ya hawa walio mbele na nyuma kuna mstari kama hivi. Sasa waliposhambulia, wanashambulia kama ndege hivi, inaingia mahali, ina mabawa mawili na ina sehemu ya mbele imechongeka, na katikati kuna watu wengine na nyuma kuna watu wengine. Jumla ya masahaba walobakia baada ya Abdullah ibn Ubay kuwachukua wale 300 katika jamaa zake, walibakia 650, kwa sababu hawa walikuwa ni 1000 au 950. Kwa hiyo wakashambulia mashambulizi makubwa. Kisha anakumbushwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh, kumbuka wakati ambapo, idh qablahu, yani kabla ya kuanza vita, hamma taifatani minkum, walikuwa wametaka makundi mawili katika nyie, Banu Salima na Banu Haritha. Hao Banu Salima walikuwa kulia na Banu Haritha walikuwa kushoto. Walishawishiwa na Abdullah bin Ubay bin Salul kabla ya kuchukua watu wake, lakini Mwenyezi Mungu akajalia kwamba hawakuwahi kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono awathibitishe wale wathibiti wasiondoke. Kweli wakathibiti. Sasa anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh hamma taifatani, kumbuka wakati ambapo maana ya Rasulullah walipotaka makundi mawili, minkum antafshala, kushindwa vita, maana yake kuingia woga wa kupigana, wakataka kuondoka. Watarajaa, na wakataka kurejea. Lamma rajaa Abdullah ibn Ubay almunafiq, alipoondoka yule Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huyu alikuwa munafiki, wa ashabihi, na watu wake. Wakala, na akawaambia wale watu katika kuwashawishi, ala ma naktulu anfusana, kwa nini tunataka kujiua nafsi zetu? Hao watu hatuwawezi, wa auladana, na watoto wetu. Wakala liabi Jabiri na As-Sulami, maneno haya alimwambia Abi Jabiri As-Sulami, alqai lahu, aliposema anshudukumullah, na kuambieni kwa jina la Mwenyezi Mungu, fi nabiyikum, katika mtume wenu, wa anfusikum, na katika nafsi zenu. Aliwaambia nini? Lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, sisi tungejua vita tungewafuata. Fathabatahumullah, Mwenyezi Mungu akawathibitisha wakabakia. Walam yansarifa, wala hayakuondoka yale makundi mawili. Wallahu waliyuhuma, na Mwenyezi Mungu ndio wenye kuwatawalia makundi hayo mawili. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu tu, faliyatawakkalil mu'minun, basi na wategemee waumini kwa kila jambo katika maisha yako likikutokea, unatakiwa mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyathiqu bihi duna ghairi, basi washikane naye Mwenyezi Mungu na ahadi yake, na wasimtegemee yoyote kinyume cha Mwenyezi Mungu. Kisha vita vilivyomalizika, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno makali sana. Alisema hivi, kaifa yuflihu qaumun, vipi watafaulu watu, khadabu wajha nabiyihim, wametapakaza katika uso wa mtume wao Adam, wametapakaza uso. Maana mtume amepigwa hapa upanga na hapa na hapa mdomoni, na meno mawili yamevunjika katika haya meno yaliyopo baina ya chongole ya huku na chongole ya huku, hapa yako manne. Katika hayo manne mawili yamevunjika. Akawa amekasirika sana mtume, lakini Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu Mwenyezi Mungu akaitengeneza kuwa nzuri adabu yangu. Mwenyezi Mungu akasema, Kwanza waliposhindwa walikuwa wengine wanasikitika sana. Mwenyezi Mungu alisema walaqad nasarakumullahu bibadrin, wallahi hakika amewanusuru Mwenyezi Mungu katika vita vya Badri. Wa antum adhilla, hali ya kuwa nyinyi ni madhalili, mlikuwa watu 315 na wale watu 1000. Kwa hiyo uchache wenu ni sawa sawa na udhalili. Biqillati aladadi, kwa uchache wa idadi, wasilahi na silaha. Vita vya Badri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam pamoja na kuruhusiwa kupigana, lakini hakutoka kwa ajili ya kwenda kupigana. Alikuwa amefuata msafara. Msafara huo ndio umebeba mali zao. Zipi? Zile ambazo wameziacha Maka, Mtume pamoja na Muhajirina. Hasa Muhajirina wengi wameacha milango wazi kama hivi, ili wasijulikane kama wao wanaondoka katika nchi. Ila Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, yeye aliondoka kishujaa, lakini wengine wote waliondoka kwa uficho. Kwa hiyo ili usionekane kwamba, maana Maka ilikuwa ni mji mdogo, si mji mkubwa. Ukitoka wewe unafunga mlango wako utaonekana huyu mtu anaondoka huyu, na anatia kufuli hapo au anafunga vizuri. Kama wakati ule ilikuwa hamna kufuli, ilikuwa namna nyingine ya kufunga. Hivi anavyofunga huyu arudi tena huyo kwa sasa hivi. Na wakati ule Muhajirina washaruhusiwa kwenda Madina. Kwa hiyo ilikuwa mtu anaacha mlango wake wazi namna hii, alafu yeye anaonekana kwamba yuko hapa hapa, maana kulikuwa hakuna mtu wa kuingia ndani ya kuiba. Mlango wake tu anarudisha mlango namna hii kidogo basi, na pengine akaacha mlango mmoja wazi au yote miwili akaacha wazi, kama nyumba yake ina milango miwili. Wakawa wanaondoka kidogo kidogo. Makureishi walipogundua kwamba wale watu wameondoka, ni pale alipoondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila mmoja jamaa yake akaingia katika zile nyumba zao. Kila jamaa wa yule aliyeondoka anaingia katika ile nyumba na zua mali zote, na ile nyumba anaimiliki yeye. Hata wakati ule Aqil ni ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib, aliuza nyumba alikuwa anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni nyumba ya Bibi Khadija radhiallahu anha, na kilichomwa kahodhi. Hata alipoteka mji wa Maka, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, urejeshe nyumba yako? Akasema, hal taraka Aqilun lana shay'a, je, Aqil ametuachia kitu? Kila kitu kashachukua na nyumba kashauza. Mimi sijaja kwa hilo, nimekuja kwa lingine. Sasa siku ile ambayo msafara utatoka kule Maka, utapita pale njia iliyokuwa karibu ya Madina, nayo ni upande wa Badri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na jeshi lake na watu wake wengi walikuwa ni Muhajirina. Wakati wa kwenda msafara wakaukosa, wakati wa kurudi wakausubiri msafara tena. Unajua hawa Mwendo wao wa kwenda kule ni siku 3, na kule pengine watakaa siku 12, watarudi tarehe kadhaa. Kwa hiyo Mtume na jeshi lake wakaenda kukaa kule, lakini halikuwa jeshi, ilikuwa ni watu wa kawaida tukawachukua. Kwa hiyo hakuna mtu aloona ihtimamu ya kuchukua silaha, ila silaha ya kawaida tu. Kama sisi huku zamani ilikuwa mtu lazima akiwa na kisu amekiweka ndio ustaarabu, ndio mtu anaona raha kwamba yeye ana kisu hapa, ndio unaona akitaka kuvunja dafu, akitaka kufanya jambo lolote, ikitokea kuku anataka kufa atachinja na mfano wake. Sasa Abu Sufiani anatoka Sham, akapita mahali akaona mavi ya ngamia mengi, akasema hapa wamepita ngamia wengi hapa. Akashuka kwenye ngamia wake, akashika yale mavi akayafikicha, akakuta ndani yake kuna kokwa za tende. Akasema hivi, haiwezekani kwa sasa hivi kuwa na tende ila Madina, maana Madina ndio inatangulia kuwa na tende na ndio inaendelea mpaka mwisho, watu wote wanamaliza tende, bado Madina tende zipo. Kwa hivyo huyu ni Muhammad na msafara wake, na atakuwa ametufuata sisi huyu. Kwa hiyo akageuza njia. Ile njia ya kawaida lazima upite Badri, akageuza njia, anapita pwani huko ya Red Sea. Akamtuma na mtu aende akapeleke habari Maka. Zile habari zilipopelekwa Maka, watu wa Maka wakasema, huyu Muhammad anatuchezea huyu. Wakajitayarisha, wakatoka na jeshi. Ndio sababu ya vita. Alipokuwa yeye yule Abu Sufiani ameshafika Maka na msafara, akamtuma mtu mwingine kwenda kuambia kwamba mimi nishafika salama, hapa nilipo hawezi kunifuata tena Muhammad, kwa hivyo rudini. Mule ndani ya msafara alikuwa kwa Abu Jahli, Amr ibn Hisham na mabwanyenye wengine. Wakashauriana wakasema, sisi turudi tena? Haturudi mpaka tufike hapo Badri. Kama kukimbia akimbie Muhammad. Tena tutakaa siku 3 hapo, tutakunywa pombe, tutachinja ngamia, ndio turudi, ili wapate habari wa Arabu kwamba sisi ni mashujaa. Hizo ndo habari zinazoelezwa hapa za vita vya Badri. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattaqullaha la'allakum tashkurun, basi mcheni Mwenyezi Mungu ili mupate kushukuru. Kwa sasa hivi wakati wetu nao umekwisha, inshallah tutaendelea kesho. Tutaanza na aya ya 124 na leo tumeishia 123, ikiwa ni somo ya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mwaka 1447. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda.